Nilisikiliza interview ya Anjella kutoka kwa Millard Ayo. Ameongea vingi, lakini nahisi kitu ambacho watu hawakuelewa, wengi walihisi Anjella amesema alipewa ujauzito na nani? Na Harmonize. Ndio kimetrend sana kile kipande, bali sio alivyokuwa anamaanisha. Anjella aliulizwa kwenye vitu ambavyo vilikuwa vinakusibu vile vitu vyote ambavyo vilikuwa vinakusibu vilikuwepo ndo na vile ambavyo vilikuwa vinasema wewe uko kwenye mahusiano na Harmonize na umebeba mimba ya Harmonize? Akajibu ndio. Sio kwamba alisema nilibeba mimba ya Harmonize, bali kilikuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana na kudaiwa mimi nimebeba mimba nani? Ya Harmonize. Kwa hiyo yeye alijibu ndio baada ya kuulizwa vilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaelezwa umebeba mimba ya Harmonize. Watu wakaenda kukata pale, kikawekwa kwamba baada wewe ndio ulibeba mimba ya Harmonize. Anjella asema ndio. Kumbe watu wamekata kipande ambacho sicho alivyokuwa anamaanisha. Kwa hiyo nimeona kidogo kipande kidogo ni tole maelezo, kwa sababu nimeona watu wanavisambaza hivi vipande sana kwamba Anjella alibeba mimba ya Harmonize, alitoa mimba ya Harmonize na vitu kama hivyo. Kwa mimi experience yangu ambayo nimeiona kwa wasanii wetu wa Bongo Flava kwa miaka michache ambayo labda nimeiona, hakuna msanii amepitia changamoto kubwa sana kama Harmonize. Trust me. Tutaongea, tutazunguka, tutafanya nini, lakini amini mimi, Harmonize kapitia vijingi vinaonekana. Kuna zingine zinapitiaga, na mimi naamini hata Harmonize yeye mwenyewe kuna vitu vingi kavipitia chini ya carpet kama wengine hawezi kuvisema, lakini hivi ambavyo vinaonekana, man, mshikaji ni jeshi kweli yani. Kapitia vitu vingi sana ambavyo yani ukija kukaa ukianza kuvicalculate ingekuwa ni wewe, huenda mtu mwingine angechukua hatua nyingine kubwa zaidi. Ukitoa sekeseke ile na Diamond, mimi naamini asingekuwa strong, lilikuwa linamporomosha vibaya sana. Ile la kutoka Marekani na kuja kuongea su Diamond anamwambia nipe mkono tushindane na vitu kama hivyo. Kwanza ukianzia issue ya kutoka WCB, kwa sababu yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kusainiwa kwenye lebo, yeye ndo alikuwa kama mfano yani kwa vitu ambavyo vinaendelea. Akatoka pale, alivyokuwa anasimulia yeye, kama ni kweli, kama vile ni kweli alikuwa anavizungumza, ingekuwa ni msanii mwingine alikuwa hatoboi. Na ndio maana watu kama kina Rich hawakusurvive yani. Hilo ni la kwanza, ile la sekeseke lake na Diamond, sio ni nini, vile vingine alikuwa tuvijui, lakini vile vya kuja kuvijua, man, ni noma sana. Mwamba ameenda pale, hajakaa muda kidogo, akawachukua wasanii wa Alikiba, Killy na Cheed, kaanza tena vita na upande ule mwingine. Kwa kwanza ile ilikuwa ni vita, Diamond inawezekana asiingie kwenye hiyo vita, lakini vita ya mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Harmonize. Kwa mashabiki wa Diamond wote wakawa wanampinga Harmonize. Hiyo la kwanza hiyo. Najua kuna vingi kakutana navyo, atajua mwenyewe anavijua. La pili ni upande wa Alikiba, baada ya kuchukua wale wasanii wa Alikiba wale. Naamini kabisa kulikuwa na mchuano mkubwa sana kati ya watu wa Alikiba na watu wa Harmonize, lakini nahisi Alikiba hakumind. Najua kuna msanii anaweza akamind alafu mashabiki zake wakaanza kukuataki. Kwa nahisi Alikiba hakumind, alichukulia acha waende wakaendeleza na maisha yao. Imetoka hiyo, ikaja mambo yake na Rayvanny yani. Na Rayvanny mara kutukana na mitandaoni mara nini, hiyo kwenda vibaya, ikaja sakata lake na Kajala. Man, Kajala ndo kengele ya Paula ile. Hizo issue zote hizo. Yaani ingekuwa ni msanii, ndio maana nasema ingekuwa ni mtu mwingine, kwa sababu Harmonize inatoka yale mambo, alafu yeye wala hana time, anaendelea na muziki wake, wala hata hakuonekana kama ameumia na nini. Watu wakashangaa. Mwamba hana time yani. Naelewa hiyo issue yake na Paula. Ikaja issue yake tena na Rayvanny tena. Ikawa beef nini nini, mara papo wasanii wake wakaondoka. Si ndo aliacha nao, si ndo aliondoka, I don't know, lakini nahisi walishaelewana kwamba waondoke. Kwa hiyo ukiangalia mwamba kakutana kwenye misukosuko mingi sana yani. Na bado kaja kupigwa tukio tena hapo. Unajua wanasemaga sisi kwa Waislamu wanasema kama tedin tudan, si ndio? Alafu si kauli gani wanatumia kwa Kiswahili au Kiingereza? Yaani kwamba malipo ni, si ndio? Malipo ni hapa hapa hapa. Harmonize alimtumiaga Diamond fake.
Alimtumia Diamond feki kwenye moja ya ngoma yake. Na umeona imetokea kwa Anjella. Anjella pia akamtumia Harmonize feki kuelezea maisha yake alivyokuwa, alivyoendesha na Harmonize. Hiyo ndio unasema malipo ni hapa hapa. Ukifanya ubaya utalipizwa kwa ubaya. Ukifanya uzuri utalipizwa kwa uzuri. Wachache sana wanaofanyiwa ubaya na kulipiza kwa mazuri, bali wengi wanalipiza ubaya kwa ubaya. Na hiyo ndio life ilivyo. Kwa hiyo Anjella ni kama kaja kulipiza vile kile ambacho alifanya Harmonize kwenye Diamond fake kwenye moja ya ngoma yake, Anjella kaja kuilipiza Harmonize fake na Kajala fake kwenye ngoma yake. Pain inavyokuwa kama ilivyokuwa ya Diamond, I think ndio hiyo hiyo ambayo anaipata Harmonize. Kwamba maisha ilivyokuwa unaendesha na nini ndio imesababisha mimi kuwa hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wanapitia changamoto wasanii wengi, Mwamba pia amestruggle. Basi niseme ni miongoni mwa wasanii walio struggle kwenye changamoto kibao ambazo zimetokea kwenye maisha yao sana yani. Mimi mengine nimezisahau, lakini wewe utakuwa unanionyesha. Kwa hiyo huenda ndo moja ya njia au ndo kitu ambacho kimesababisha Harmonize kujiita jeshi. Struggle kweli, na tunaona kwenye kuna kipindi alikuwa anapambana kweli, unaona kabisa na struggle na nini, mara mwanamke wake kazungukwa, mwanamke ambaye alimuoa anasema kuna watu walikuwa wanamzunguka na nini, akachukuliwa na watu wengine. You understand? Yaani unaangalia matukio kama yale unaona kabisa Mwamba alikuwa kwenye wakati mgumu sana. Yes, alishawahi kueleza kwamba mwanamke wake Sara alishawahi kuzungukwa na watu wengine yani. Kwa hiyo watu wakamchukua mwanamke wake. Unaelewa? Ilivyo kwa alafu mwanamke ni ambaye umemuoa na nini. So ukiangalia vitu kama unaona jamaa alipitiaga changamoto kubwa sana. Na mimi naamini kwa sababu ya maisha ambayo ameyachagua yawe hivyo, ni rahisi kupitia changamoto, na ili kuweza kujiona wewe ni umewini ni pale utakapozishinda hizi changamoto nyingi ambazo zinakutokea. Kwa hiyo shout sana kwa Harmonize, changamoto zimekuwa ni nyingi sana, lakini umeweza kuzihandle bila kuathiri kazi yako. Unajua amezihandle bila kuathiri kazi yake kabisa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni recap na Mando, na hizo ndo story ambazo tulikuwa nazo leo. Mimi ni Mando, Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Tukutane siku ya Jumatano.